Wako, achilia kama ni mume wako, wacha afanye kazi, na siku moja Mungu atambariki. Jinsi imesemwa ya kwamba ati tenda mema, nenda zako. Mimi nataka nishukuru mwalimu, na kwanza kabisa nimeanza tu kuongea na hata sijajitambulisha. Mimi ni mkaaji wa huku, nimezaliwa Chepyuk na aboekab Ndiema Chepkoba. Sasa nilipoenda mahali pale, hata kibo tuombo koret kile kiune. Sijakuwa mtu wa kuhangaika kile nifike Kaboiywa leo, Chepyuk kesho, imite keldo mpaka watoto, nde kiasungukan, kiaboto bichu. Kwa sababu mimi ni mwenyewe nyumbani, ningesema nihangaishe akili yangu kumfuata mwalimu. Kianyoru mano murenik chebo ngurukunye. Nikasema mimi nitakufa na watoto yangu, maana hata Biblia mwae Naomi ango Ruth king'ololchin ango kimwa kole biikuk makiek biikchuk, olo makemuchi makemucho. Sasa ani ko mwalimu, olo makemuchi mwalimu, kemucho ngani? Oh. Nafikiria munyoto kolo kikemwaita hata kwa Biblia. Kama umeshika kwako, shika na mikono mawili. Inambana angirip. Mimi nimechunga huyu jamaa. Sakona hata, yaani, ili aonekane kwa watu. Makindos mendo surtaute ngingin chitab babaindab lagok chekuk. Heshimu yeye jinsi hata na watu wanawaheshimu. Bwana asifiwe. Abore ma mwae kole bichoto ng'ari koberurok yeye. Ndasibak mabirchi kongoi mising hata mbo yo mi sigikab Kabukwo, Kebe, Changeiwo, yaani akoi Chepkwo, mwalimu ameishi huku kabisa na ametembea na watu wengi, ameishi na watu wengi. Ndekiacheng kita tungeweza kumlinda jinsi hiyo, lakini tuligawa hiyo gharama, tuligawa na watu wote ambaye mwalimu amekuwa na wao. Hata mahali hapa Kabukwo ninawashukuru sana. Amwae kole hata kule nyumbani tuko tunaandaa sherehe kama hii, pia nyinyi mkuje pia nyumbani kwetu ili tukunywe maji pamoja na nyinyi, kwa sababu mmeishi na mwalimu muda huo wote. Haijakuwa rahisi. Huyo mwae tena kole haijakuwa rahisi. Pia sisi tumetambua ya kwamba haijakuwa rahisi. Safari bila Mungu haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Sasa maketoroch, mchungaji wangu ameniambia, enda uambie jamii ya Chepyuk ya kwamba mwalimu atakuwa salama. Kale mami kiy. Kekureno Nelly.
Bas. Sasa alisema Nelly Ndiema. Sasa sio mimi. Yeye angesema Nelly Kitoo. Haya. Sasa wacha niseme hivi ya mwisho kwa sababu ya muda. Leye biikab Kabukwo ango Kabra na part of Kebe. Kuna sherehe kule nyumbani, vile mama amesema, tunaandaa. Hiyo sherehe ni kubwa kabisa. Unyo Kapto. So ile sherehe nahitaji nyinyi wote, wale wasichana wangu wa grade ya 6 na wavulana ya grade 6, leye maunda logoja au patia hao nafasi wakuje kule, waje tukuje tukule yenye iko. Otherwise mimi nashukuru kabisa. KEPSHA Jea, KEPSHA Jea. Nimefanya kazi na Chemonges, tulikuwa naitwa the Big Five. So the Big Five are now exceeding. So nasema nini kwa wale wamebaki? Head teachers wale wamesalia pamoja na walimu. Chunga laini yako, chunga kazi yako. Utaretire na utapata pension vile wengine wanapata, kina Pera, kina Chemote. Lakini ukifanya kidogo hivi ile mbaya, then ile mbele hautapata. So Kabra ni kongoi kabisa. Sigikab Kabukwo manonom cho Sekek, amanonom cho Rwando, mimi nashukuru kabisa. Kawechige kaa bila dosari yoyote. Vile Kapkuto amesema ya kwamba utapokea mimi, mama watoto anasema utapokea, mimi nitakaa kule, lakini ile nimeomba ni hiyo. Otherwise, nashukuru sana wale waliandaa hii shughuli. Kongoi kabisa, Mr. Chairman.